Na nadhani nasikika, si ndio? Okay, kwanza maana nashindwa nianze vipi, lakini Mungu naomba tu aniongoze ili niweze kusimulia hiki kisa ambacho kilimkuta ndugu yangu. Kwanza ilikuwa kabla ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 ambayo ilikuwa ni siku ya maandamano. Kabla ya hiyo siku tulikuwa tumeshajipanga vizuri kwenda kuandamana kama ilivyokuwa inatakiwa. Mimi nilikuwepo nipo Dar es Salaam, alafu ndugu yangu alikuwepo Kahama. Hiyo siku alitoka tarehe 29, alitoka asubuhi kama saa 7 mchana, maandamano yalivyoanza, akaondoka kwenda kuungana na wenzake kuandamana. Ni binti wa miaka 23. Wameandamana mpaka imefika saa 11 jioni. Akanipigia simu mimi nikiwa nipo Dar, akaniambia sasa hivi mapolisi wameanza kupiga risasi, sio tena risasi za machozi, mabomu ya machozi, hapana, wanapiga kabisa risasi. Nikamwambia pia mimi huku naona hivyo. Akanambia mimi nataka niende nyumbani alafu nitaangalia namna ya kufanya. Nikamwambia sawa. Akatoka akaenda nyumbani. Muda huo tunawasiliana, mtandao haukuwa umekatwa bado, tunawasiliana vizuri mpaka ikafika tarehe 31 asubuhi, akanambia kuna watu wameingia barabarani. Nikamwambia hata sisi huku Dar tumeingia barabarani. Akanambia okay, na mimi naenda barabarani, alafu nitaangalia hali iliyopo barabarani kisha nitakwambia. Nikamwambia haya. Ameenda kuandamana vizuri tarehe 31. Tumeandamana vizuri kabisa. Baada ya muda kama saa 5 saa 6 hivi akanambia ngoja mimi nirudi nyumbani niende nikanunue vitu kisha ni nini, maana nasikia kuna lockdown, kuna watu wanazuiliwa kwenda madukani. Kamwambia okay, we kimbia kanunue, nenda kaweke ndani, alafu kama utarudi kuandamana, mimi bado nipo huku barabarani, japo wanatuzuia. Hivyo tukawa tunawasiliana vizuri. Baada ya hapo alivyotoka, alivyoenda, akanambia naenda dukani. Alivyoenda dukani akanitumia message akanambia kwamba mbele yangu naona askari wawili, sasa sijui niendelee kwenda dukani na dukani sio mbali. Nikamwambia nenda, au maaskari wamevaaje? Akanambia wamevaa kiaskari kabisa. Nikamwambia basi nenda tu, waambie unaenda dukani na unarudi, wakikuzuia basi rudi tu nyumbani. Akanambia okay. Alivyoenda tu vile nilivyomwambia tu nenda, akanambia okay okay, tukaishia hapo kupata mawasiliano na yeye tena mpaka ilivyofika tarehe 5 au 3 kama sikosei. Hiyo siku yani hiyo siku mimi nikawa namtafuta, baadaye tukazimiwa mtandao, kwa hiyo tukawa hatupo tena na mawasiliano na yule ndugu yangu. Tarehe 5 akanitafuta akanambia, mimi siku ile nilikamatwa na wale mapolisi wakanipeleka selo kwao, wakanibaka na wakanilawiti. Nikamwambia sasa hivi uko wapi? Akanambia walinipeleka wakanibaka, wakanilawiti, mzee wakanirudisha pale waliponikamatia. Kwa hiyo mimi nimejikongoja mpaka nipo hapa nyumbani, lakini sina msaada wowote. Nikamuuliza sasa unafanyaje hapo? Umepigia ndugu zako ili waje wakusaidie? Akanambia nje kuna lockdown, kwani huko Dar hakuna lockdown? Nikamwambia ni kweli kuna lockdown. Akanambia mimi hapa niko natoka damu nyuma, natoka damu pia mbele, sina msaada wowote na wala sina dawa yoyote ya kumeza. Koo nikamwambia sasa tunafanyaje? Koo tukakosa namna, hata mimi binafsi nikakosa namna ya kumsaidia. Kumbe ile tarehe 30 ile alivyoondoka, wale maskari aliokutana nao Walimkamata, walivyomkamata wakampeleka kwenye hizo selo zao, wakaenda wakambaka. Walikuwa askari wawili, na nilimuuliza hao askari ni Watanzania au ni hawa watu ambao tunasikia ni Waganda? Akanambia hapana, ni Watanzania, walikuwa wanaongea kabisa Kiswahili. Wananiambia wenzako tumewakataza, wewe umetoka kwa nini? Wakambaka ndugu yangu. Basi siku hiyo tarehe 6 ilivyofika 7, anatafuta namna ili, yani mimi mwenyewe nikamwomba namba ya kaka yake, nikamwomba ili tusaidiane namna ya kupata yeye msaada ndani, labda apelekwe hospitalini. Hospitalini kukawa hakuendeki kwa sababu ya lockdown. Ndugu zake pia walikuwepo mbali, kupanda basi. Kumbuka pale Kahama alikuwepo kwa ajili ya shule. Kwa hiyo kutoka kupanda basi wakawa wanawekewa masharti wale ndugu zake mpaka awe na ID. Akiwa na namba tu haruhusiwi kupanda, yani mpaka uwe na ID kabisa, ile ID kabisa ndo unatakiwa upande. Kwa hiyo wakakosa, akawa yupo tu peke yake. Kuna mjomba wake mmoja ndo akaenda akamchukua kwenye ilikuwa tarehe 15. Hapo sasa hawezi tena kunyanyuka, hawezi hata kutembea. Kwa mjomba wake alivyofika pale akamchukua akampeleka hospitalini, akakaa siku 2 akafariki kutokana, yule nurse doctor alisema kwamba alikuwa tayari ameshaharibika, hizi haya maeneo ya chini alikuwa tayari ameshaharibika, hawezi kushoneka, yani ameoza, hawezi kushoneka tena au hawezi kupata msaada. Kwa hiyo akawa tu amefariki baada ya kulazwa pale hospitalini siku 2, akawa ameshafariki. Kwa kisa changu ndio hicho tu. Asanteni kwa kunisikiliza.